Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, na leo bwana, asubuhi na mapema kama kawaida bwana, kazi zetu ni mitandaoni, kazi zetu ni social media. Sasa leo nimeamkia kwenye peji za Instagram, nimekutana na hii hapa. Hii hapa bwana, ni comment zimekuwa ni nyingi sana, ngoja uisikilize hii na wewe utaweza kucomment, utajua tajiri ni tajiri, bosi ni bosi. Utaenda kucomment hapo, na kubwa zaidi tumepata comment ambayo ni kubwa sana kutoka kwa Baba Levo, lakini ngoja nikwambie story iko hivi. Huyu mnayemwona hapa ni Hanscana ambaye ni producer na produce ngoma za kina Diamond, za kina Rayvanny, za wasanii wengi wengi tu. Anajulikana sana, ni producer ambaye amepata sana umaarufu kupitia kazi zake anazozifanya. Sasa huyu leo amesema hivi, kuna siku moja walikuwa wanatoka Zanzibar na Diamond wako kwenye ndege, akasema mimi bwana, nikiwa kwenye ndege huwa nakuwa mwoga sana. Tukiwa pale juu kwenye ndege, ndege ilianza mtikisiko, mtikisiko ukawa mkubwa. Sasa mimi nikawa nahangaika kutafuta life jacket. Sasa hiyo life jacket kwa wale ambao wanapanda ndege wanajua kazi yake ni nini. Maana yake inaonekana na kazi kubwa sana kulinda kwenye maajali ya ndege. Bwana Diamond naye inaonekana sijui kwenye kiti chake alitafuta hiyo life jacket hajaipata, akamwambia Hanscana, Hanscana, naomba unipe hiyo life jacket mimi nivae. Akamwambiaje, kwa nini uvae wewe eh? Wakati mimi ni ya kwangu nimeikuta kwenye kiti changu. Akasema kwani Hanscana, wewe mimi na wewe, nani anatakiwa aanze kufa? Kwenye haya maisha nani anatakiwa kuanza kubakia au kuondoka duniani kati ya wewe na mimi? Hanscana akamwambia hivi, anayetakiwa kubaki ni mimi, sababu mimi sijajipata, wewe Diamond umejipata. Akamwambia hapana, Hanscana, wewe ukifa mimi nitailea familia yako, lakini mimi nikifa, wewe Hanscana, familia yangu huwezi kuilea. Hanscana akamjibu akamwambia hivi, mimi nina uhakika gani kwamba wewe unaweza kuilea familia yangu? Basi wakabaki kwenye mbishano huo, mvutano, kubishana. Mwisho wa siku ikaishia hapo, kaachia watu watoe comment. Lakini bwana, watu wamecomment sana. Katika watu walio comment, hebu ngoja nisome comment mbili tatu. Kuna mmoja akasema hata hivyo Hanscana ungempa tu jamaa life jacket, mchango wako ni mdogo sana kwenye taifa ukilinganisha na jamaa. Umeona, kuna huyu ambaye amecomment hivyo. Kuna mwingine akasema oya, Simba ndo mchongo, anahitajika kuishi zaidi. Mwingine anasema hivi, unaweza kumpa na akafa yeye, wewe ukapona. Yote ni makadara ya Mungu. Mange atabadilisha kusema dai anataka kumtoa kafara Hanscana. Hiyo ni comment nayo, lakini kuna comment kubwa ya Baba Levo, naye akacomment akasema hivi, huyu Hanscana kumbe hakumpa life jacket my papa. Akaweka mishangao miwili alafu akaweka kiulizo, alafu kaendelea hivi, angekufa we Hanscana ungetulea sisi na sisi mwehu wewe. Next time Lukuga apewe mbili hizo life jacket. Hiyo ni comment ya Baba Levo, amemshtumu Hanscana kwa nini hakumpa life jacket Diamond. Je, kwa mtazamo wako kati ya Diamond na Hanscana nani anatakiwa aanze kutangulia?